Mchezo wa jana ulifanyika katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Ni muda mrefu sana uwanja ule hujatumika kupigiwa mchezo mkubwa wote ule wa NBC League. Jana Azam alikuwa na mbilinge mbilinge ya kumpelekea moto Yanga, na Yanga alikuwa na mbilinge mbilinge ya kumpelekea Azam moto. Mchezo ukaisha kwa goli 3-2, Yanga akifanya comeback ya aina yake. Hat-trick ya Aziz Ki ikiamuru nani aendelee, nani abaki, nani apande juu ya mwenzie, nani abaki chini ya mwenzie. Aziz Ki akapiga hat-trick katika mchezo ule na Azam alipata goli 2. Ikumbukwe Yanga ndo alikuwa wa kwanza kushinda, akafuata Azam akasawazisha kupitia Jibran Sila akamaliza. Yanga akaja akaongezwa goli na Prince Mpumelelo Dube kwa mkwaju wa penati. Aziz Ki akaja akabadilisha ubao, akaja akabadilisha taswira za mashabiki na wachezaji wote uwanjani, akafanya uwanja uiname kwa upande mmoja, akapeleka moto kwenye vijiwe vya Chamazi kule, na mchezo ukatamatika kwa goli 3-2. Lakini vitendo ambavyo viliwashangaza mashabiki wengi ni pamoja na kitendo cha mchezaji wa Yanga afahamikaye kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, ambaye yeye mchezo wakati unaenda kuanza akiwa na Feisal Fei Toto walishindwa kusalimiana, kupeana ile fair play. Wanasema fair play si lazima, lakini ni muhimu kumpa mwenzio fair play. Walishindwa kupeana hata mikono ya kusalimiana. Kwa hivyo TFF kupitia kamati ya nidhamu wamesema watakaa chini kulizungumza hilo na kuangalia ni jinsi gani wanaitoa adhabu inayowafaa wachezaji wote wawili kati ya Feisal Fei Toto pamoja na mwenzie Mudathir Yahya Abbas. Vile vile mchezaji wa timu ya Azam FC Daniel Amoah mara kadhaa jana uwanjani alionekana kuwatukana ama kuwatusi wachezaji ama mashabiki wa timu ya Yanga waliokuja kutazama mpira ama kuitazama mechi hiyo siku ya jana kwa kuwaoneshea ishara za matusi kupitia mikono yake. Lakini hiyo inaonekana mpaka sasa TFF bado hajalizungumzia, na tusubiri watalizungumzia na adhabu gani itatolewa kwa nahodha huyo wa timu ya Azam FC Daniel Amoah, Mghana huyo ambaye amekuja kukipiga Tanzania, lakini siku ya jana alionyesha nidhamu hiyo kupitia mikono yake pamoja na viungo vyake kuwatusi baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakishangilia timu ya Young Africans. Hii ni Costa TV na mimi ni Emmanuel Fano nakuletea update zote zilizokamilika. Shukrani sana na usiache kusubscribe, kulike na comment YouTube channel yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.